Nyuma yangu basi ni wabunge wa CUF pamoja na Chadema ambao wanasema ni umoja wa UKAWA, ambayo kwa siku ya leo katika kiapo kile hawakuingia, na wameeleza ni nini hasa kisa cha wao kutokuingia, na kwa hao wabunge 7 walioapishwa leo ni nini watakifanya kwa wao hao wabunge.
Leo mmetuona kama tunavyoonekana hapa, hatujaingia wakati wa baadhi ya wabunge wanaapishwa, na sababu kubwa ya kuto kuingia ni kwamba tunapinga bunge kutumika na serikali kukandamiza, moja, upinzani; pili, kuto kufuata sheria za nchi, na kama mnavyokuwa mmeona. Lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa kuliko lote kwamba tunawaunga mkono wabunge wote walioondolewa na hatu entertain tu, mama, kuna vitu vikubwa ambavyo sisi tumekuwa tukikasirika navyo, serikali kuentertain maamuzi katika chama ambacho kipo kwenye mgogoro, kwamba unapendelea upande mmoja unaacha upande mwingine. Kwa hii ndio tumekuwa tukionyesha siku zote kwamba hatutaki bunge liendelee kutumika. Tunataka tuwe na bunge imara, waone mifano kama ilivyotokea kule Kenya, mahakama inaweza kusimama peke yake. Tunataka na bunge letu liendelee kusimama peke yake.
Mchakato mzima wa kufukuzwa kwa wabunge katika chama ambacho kwamba kina mgogoro kama vile ambavyo Selina amezungumza hapa, haukufuata misingi ya katiba, haikufuata misingi ya sheria. Tuna kesi mahakamani ambazo zinaendelea. Nadhani ilikuwa ni jambo la busara kusubiri kesi zinaendelea, zinaisha, halafu maamuzi mengine yafuate. Lakini chama ambacho kwamba kina migogoro namna hii, halafu taasisi za serikali, bunge na hata bunge ambalo ni muhimili ambao unajitegemea, unachukua maamuzi ya haraka kiasi kile, hatukuridhika nayo, na tunasema kwamba wabunge hao walioapishwa leo hatutotoa mashirikiano nao ya aina yoyote, na hatuko tayari kabisa kushirikiana nao, na tutaendelea na mapambano hayo mpaka mwisho.